Wape kheri kina mama na azidi kuwasimamia katika kuendesha mambo haya. Na nimesema pale ndani kwamba tumesoma risala, tumesikiza risala ilivyosema kwamba wanahitajika wapatikane wadhamini waje tusaidia. Inshallah tutawatafuta, lakini na sisi wenyewe pia tusikae nyuma kwa sababu hapa duniani ni mahali pa kuigombania akhera. Yale mambo ya kheri yale yatakiwa tuyagombanie, tuyanyang'anyie. Sasa itokee siku nikimpata mtu huko, nikimtafuta Sheikh Abu Talib hapa kwamba bwana, sasa naja naye, kuna mtu amepatikana, nataka nimlete, nataka niambie bwana, mbona madrasa tushamaliza sisi, lakini hiyo inawezekana sababu na sisi tunataka akhera. Basi hicho hicho kidogo dogo chetu, shilingi mbili mbili, leo umetoa mbili, kesho mbili, kesho kutwa mbili, yule katoa mbili, zikija zikiwa kwa pamoja zafanya jambo linakwenda. Matokeo yake sasa unaweza ukakuta siku ile wale walio na uwezo wameshindwa na sisi tusio na uwezo, kwa sababu sisi tusio na uwezo tuna kidogo, tumetoa hicho hicho, lakini wao uwezo wao ni mkubwa, walichotoa ni kidogo. Manake wewe kama unamiliki shilingi 1000 ukatoa shilingi 100, si sawa na anayemiliki milioni 1 akatoa 100,000. Au tuseme wewe unamiliki shilingi 1000 umetoa 100, yule anayemiliki milioni 100 katoa milioni 3. Mtalingana kweli? Hamwezi kulingana. Kwa hiyo kuna uwezekano sisi tukienda tukashinda matajiri siku ya Kiyama, lakini hilo linataka tushindane sasa, tuamue kwamba wao wakija wanatoa kikubwa wanatusaidia, lakini na sisi kile kidogo dogo chetu nasi tunakitoa vile vile. Mwenyezi Mungu atuwezeshe juu ya hilo, atujalie kuwa ni wenye kuitafuta akhera kwa nguvu zote, na aturuzuku hicho cha kutoa hata kama ni kidogo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.